5 6 hivi tunazurura tunabengo wote huku huku, naweza nikagundua kitu kingine. Sasa niwe na ujasiri wa kukuambia Lesa, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki. Sasa unakuta wengi hawawezi kuwaambia kwa kuamini kwamba hawawezi. Lakini mimi ninachoamini, anachofanya mwanamume hata mwanamke anafanya, labda tu masuala mengine ya kwenda toilet kuna utofauti wa kukaa, lakini vitu vyote ambavyo anafanya mwanamke hata mwanamume anafanya. Tunaona siku hizi wapo wanaendesha bodaboda, wapo wanawake wanaendesha malori.
Yeah.
Tumeona sasa hivi nchi yetu inaongozwa na mwanamke Mama Samia. So nafikiri tuwape nafasi kama tunaona kuna kitu ambacho tunaweza tukawasaidia, tukawaambia bwana wewe unaweza kufanya hivi, tuwape hiyo nafasi, tuwaambie watoke wafanye. Nafikiri ndio kitu ambacho mimi nimekifanya kwa Karen. Karen anajua kuimba ila ni muoga, anaogopa sana.
Mkubwa anaona nyama zote unachukua wewe sasa. Unajipendelea. Sasa washikaji zangu wanasema kwenye hii ngoma ambayo umefanya pia na Karen Simba, of course ni ngoma yake ya kwanza kufanya naye kama ambavyo ulivyomswitch na kuja huku, lakini ni miongoni mwa ngoma ambayo the time imetoka ikiwa audio imeleta taharuki sana, maana kule ni kuleta taharuki sasa. Au bwana, mambo ya BASATA na vitu kaa hizo.
Ndio.
Washikaji zangu wengi walikuwa wanajiuliza pia kwa kutokana na hicho kilichofanyika. Binafsi nikawa natamani kufahamu, wewe umefanya kazi muda mrefu sana na BASATA na umekuwa ukielewa taratibu zote za BASATA. Ilikuwaje ikawa rahisi sana kuachia ngoma ambayo uliipa na jina lile tena, ukiwa ni miongoni mwa watu ambao BASATA umekuwa kama familia, mnajuana, mnafanya kazi muda mrefu sana?
Yenye ukakasi.
Mistake huwa zinatokea kwenye kazi zozote zile. Nafikiri hicho ndo kila kitu. Hata wewe hapo huko kwenye mic hapo, lakini unaweza siku moja ukatamka neno lolote lile ambalo litaleta maana nyingine kwa watu wengine na likakutia kwenye shida. Nafikiri hiyo ndo maana halisi ya mwanadamu. Kama haukosei siku zote, basi wewe sio mwanadamu. Lazima mwanadamu akamilike, kuna makosa awe anatenda then anarekebishwa na mtu mwingine. Hiyo ndo maana halisi ya mwanadamu. Mimi nilikuwa na maana yangu ambayo sikuwa nafahamu kama watu wataibeba kwenye maana yao nyingine.
Kama anaacha mziki. Muone.
Yaani mimi kifupi napendaga nikitoa wimbo kuwe na kelele.
Yeah.
Najua mimi ni mtu ambaye natoa wimbo labda kwa mwaka mara moja, miezi 6, miezi 7. So ninapotaka kutoa wimbo nataka nikileta wimbo kwanza kuwe na kelele, nisumbue sumbue watu, niangaishe media, nifanye hivi. Yaani ndio kitu ambacho kinafanya mpaka leo nakuwa na nafasi ya kufanya interview hapo.
Yeah.
Hii ni hiki kipindi kikubwa cha mchana kati ya vipindi vitatu. Lakini leo wameona wapoteze muda wao ambao wangeweka tangazo wangepata hela, lakini wameona waongee na mimi. So hii ndo maana halisi ya mwanadamu ambaye nataka niwe. So nilikosea, lakini kwa sababu BASATA wao ni wazazi, wao ni watu ambao wanafikiria zaidi ya sisi tunavyofikiria au mimi nilivyofikiria. Walivyonielewesha nilielewa, kwa sababu kabla ya kutumiwa barua ya kuambiwa kustopishwa ule wimbo, nilipigiwa simu na mwanasheria wa BASATA na alinielezea vizuri Kiswahili kinavyotakiwa kuwa na kwa nini neno halikutakiwa kuwa pale.
Yeah.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa na fikira zangu zingine, basi alivyoniambia sikutaka kubisha sana, nikamuelewa, na ndio maana umeona changes zikafanyika, kila kitu kikaenda. Lakini pia mfano wewe Richi, mtu kama Karen ukipewa nafasi muimbie, unamwimbia wimbo gani?
Ila mimi ambavyo ningeimba sasa ni kama lile neno kubwa tungeweka.
Wewe Richi, wewe ndio maana unafeli, ndio maana nguo zako hazifiki laki, kwa sababu angalie mtu juu mpaka chini afu ndio useme huyu namuimbaje? Yaani mimi kuimba.
Ndio.
Nikasema mimi namuimba hivi huyu.
Okay, safi. Ngoja, kuna swali kwa ajili ya Karen hapa ambalo nataka tumuulize. Wakati Madee anakutafuta kwa ajili ya Pazuri, alikutafuta kwa ajili ya kazi gani?
No, unajua mimi na yeye ni washikaji.
Okay.
Kwa hiyo yani tulikuwa tuna vitu vyetu vingine tofauti. Hiyo iliingia katikati kwamba Karen, hebu fanya hichi kitu.
Aha. Aha.
Lakini haikuwa ile kwamba amedhamiria ile moja kwa moja, lakini yes.
Okay. Ilikuwa ni baada ya barua ya BASATA kutoka au ilikuwa before?
Kutoka baada ya nyimbo.
Yani ile wakati amekutafuta ilikuwa ni baada ya barua ile ya BASATA kwamba umefungiwa na yeye anatakiwa kulipa fine, ama ilikuwa ni baada ya kwamba sasa wimbo uko vizuri unaweza kuchezwa na vitu vingine?
Yaani nyimbo ilikuwa tayari kila kitu.
Kwa ile audio ambayo ilitoka mwanzo ikafungiwa ile haina verse ya Karen.
Ya kwangu ilikuwa bado
Okay.
No, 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 Lesa.
ya.
Wimbo ulikuwa umeshakamilika kila kitu kuanzia audio mpaka video.
Ndi.
Lakini sisi tulitanguliza audio.
Yes.
Kwa hiyo watu walianza kuisikia audio kabla ya kuona video.
Ndi.
So nilichoelekezwa na BASATA ni kwamba neno ni moja tu ambalo halitakiwi, ndio lile ambalo tumetoa.
Ndio.
Kwa hiyo video watu walikuwa hawajaiona. Kwa hiyo kumalizana na BASATA na kupewa ruksa kuendelea na shughuli zangu, ndio nikarelease sasa pamoja na video.
Sasa.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa tayari. Nafikiri miezi hata, muulize Karen, miezi hata 7-8 nyuma huko.
Aha. Kwa hiyo version ambayo ni audio ilikuwa ni vile, lakini video ilikuwa ina version ya Karen yeye kuimba tayari.
Ilikuwa
Video, yani audio ina version ya Karen kama kawaida,
yaani kila kitu.
Okay.
kila kitu.
Aha.
Video hivyo hivyo, kila kitu. Yani huyo Karen kashiriki kuanzia mwanzo A mpaka mwisho Z. Yani huo wimbo ni
Hasa kwa nini hasa mwanzo mbona mkubwa mwanzo mbona ulitoa ikiwa haina verse ya Karen?
Ilikuwepo.
Ule ulifungiwa?
Yes, ilikuwepo.
Kwenye fine ungekuwepo wewe.
sikiliza, sikiza wote wewe.
Mbona kwenye fine hayupo sasa?
Mungu ameniona.
Mbona kwenye fine hayupo?
Mimi ndo mwenye nyimbo, yeye kwa hiyo
Titachi amepewa pale milioni 1. Yes, ni producer tu ulimpelekea idea.
kwa sababu yeye
Kwa sababu?
alafu sema nikwambia kitu, hebu kausha, nafikiri hawajagundua.
Bwana mkubwa, video ya Pazuri na nilivyokuwa naiangalia comment nyingi sana za washikaji zangu pale YouTube, miongoni mwa comment nimekutana nazo, sema mkubwa naye, mkubwa anazeeka vibaya huyu.
Yeah.
Mkubwa hivi na hivi. Ni kama ndo video yako ya kwanza kuchangamka kuliko video zote ulizowahi kushoot bwana.
Mimi wakinionyesha mkubwa ambaye amezeeka vizuri nitamfuata huyo mkubwa ambaye amezeeka. Mimi nataka hivi ambavyo nazeeka vibaya kwa sababu nafikiri ndo nataka niwe hivi, sitaki kumgezea.
Okay.
Nataka niondoke hivi yani.
Mm-hmm.
Tubakie stories. Bwana kuna mzee mmoja huyo alikuwa
Kwa hiyo huku kuchangamka, hizi comment ulikuwa umezitarajia kabisa na ulipanga kabisa kwamba mimi nataka nitengeneze video iliyochangamka namna hii.
Lesa, nakwambia tena, mimi ninapofanya wimbo nataka vitu kama hivi, na enjoy, napenda.
Yeah. Mzee anazeeka vibaya kweli. Sasa huko uliko unafanya nini Madee?
Bwana mimi huku bwana nimekuja kuangalia mpira. Timu yangu ya Arsenal the Gunners, nilikata tiketi tatu.
Okay. Ndio.
Nilikata tiketi tarehe 2, nilikata tarehe 2 mwezi ulio wa 12 hapo. Tarehe 2, na mechi ya pili ilikuwa ni tarehe kama 18 na mechi ya tatu ilikuwa ni jana. Kwa hiyo nimemaliza. Sasa hapa nachokifanya ni kuzurura, tunaende huku nende huku mpaka muda wangu wa kurudi nyumbani utakapokaribia nitarudi. This is a holiday. Nashangaa nyinyi mpaka leo mpo hapo mnafanya kazi.
Sasa tusingekuwepo hapa ungeongea na nani Madee lakini?
Mnafanya miezi 11, unashindwa mwezi mmoja tu kwenda hata nyumbani kupumzika. Huo ufanyaji kazi gani?
Rich kakuuliza hapa, sisi tungekuwa tuko tumetulia saizi. Nani angekuongelesha saizi? Nani angefanya interview?
Hatusingeongeleshana, tungeongeleshana
Sasa mkubwa, umeona hapo location yako ulipo hapo?
kwa sababu hapa mmeniingiza kazini. Kipindi sitaki kufanya kazi. Mimi mmeniingiza.
Bwana, hapo Marekani hapo, na it's been a long time, Roma pia yupo hapo na ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa kama marafiki, afu kuna muda mnatuonyesha kama hampendani, kama mnachukiana.
Yeah.
Nimeshuhudia mara kadhaa ukiposta kusema kwamba umeota kama Roma sijui anakupiga kisu mara hivi na hivi na hivi, na upo sehemu ambayo ni rahisi sana wewe naye kuonana.
Kufikiana.
Mtaonana au ndo hamwezi kuonana kwa sababu ya kuchomana visu?
No, Roma yuko Marekani, mimi niko Uingereza. Unaona majirani zangu ni huku ni Ushuani. Huku ni Ushuani, hapa ndo kwa majirani zangu. Roma yeye yuko Marekani ndani ndani. Kwa hiyo mimi siwezi kudili chochote.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo Roma yeye achana naye. Roma yeye mwache akae. Kwanza Roma yeye kaamua asirudi. Mimi na watoto nitarudi nyumbani.
Kwani wewe unakaa huko kwa muda gani?
Eh?
Wewe unakaa huko kwa muda gani? Unarudi lini hapa?
Januari inaanza, inabidi turudi nyumbani tufanye kazi huko.
Aha. Oh yeah.
Kwa hiyo nafikiri Januari utaniona nyumbani.
Ishu ya visu ipoje mkubwa?
Safi na
Eh?
Ishu ya kuota mnachoma na kisu ipoje?
Sasa si ndoto tu zinatokeaga mdogo wangu.
Ndio kwa sababu ulisema ndoto ambayo imejirudia mara kadhaa, umeona sasa imekuwa hatari, unataka ukaripoti polisi.
Eh? Huyu yangu naye ametoka zake Australia ndo amerudi leo.
Ndio jirani yako. Safi, tumemuona jirani. Uko unasemaje kuhusiana na visu?
Si umesema unataka ukamripoti na umesema umeota zaidi ya mara mbili.
Kwa nini yani wote yani
Naam?
Si umesema umeota zaidi ya mara mbili, mbona hapa kwenye kisu kama network ya Marekani inasumbua ya Uingereza?
Eh bwana, kuota mtu yote anaota bwana. Sometimes tunaota tunaokota mahela na sio mahela wala nini. Kwa hiyo ndoto sometimes msizibebe. Tanzania ni za ukweli.
Si ndio?
Naomba Karen.
Unataka kumuona Karen? Ah, Karen ni amependeza. Mimi amevaa yani sijui hata nitakuwekea vipi lakini utamuona tu Karen hapa.
Apite mwende mkae wakina makelele mkae huko huko.
Apite hapa Karen.
Apite mzungumze vizuri.
Nataka muone Karen jamani.
Sema mkubwa, ukifuatilia Karen kama anafanana na Lesa.
Ah, wewe. Acheni mambo hayo, acheni mambo hayo vijana. Acheni mambo hayo. Karen Simba, sijui unamuona.
Bwana, oya. Karen. Mambo.
Poa, mambo.
Umependeza.
Thank you.
Tuko live, tuko live. We mzee.
Eh?
Nimekununulia cheni kali hiyo.
Thank you.
Nakuletea. Enjoy.
Sawa dad.
Basi vizuri.
Anamwita daddy.
Mwita dadi mwenyewe. Safi.
Daddy, me I want to party.
Jirani.
Daddy, si ndio humo?
Jirani Madee.
Oya.
Mimi kuna kitu ambacho ningependa kukifahamu. Unajua mambo ya kusafiri, alafu safari ndefu kama hiyo ambayo inahitaji sijui niseme vipi, lakini mkwanja hapo umetumika, na yani kuna namna fulani hivi ambayo ni nzuri. Wenzetu tumezoea kwamba wanakuwa wanaweka kwenye kalenda kama mwezi wa 12 mimi nataka ni visit Tanzania, nikae mwezi mzima na vitu vingine kama hivyo. Yako kwa imeplaniwa vipi au iko sponsored?
No. Yangu nafikiri wakati Januari anza niliplan kila mwezi niweke 50,000.
Yeah. Sawa sawa.
Kila mwezi eti niweke 50,000, kila mwezi niweke 500,000. Kila mwezi niliplan hivyo. Na nafikiri ni kitu rahisi sana kama una uwezo wa kuingiza hiyo hela.
Mhm.
Kwa sababu tunazipata, yani mimi nazipata kila mwezi, siwezi kukosa 500,000. Ushaona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni plan ambayo ilikuwepo wakati Januari inaingia. Na nafikiri huu ni utaratibu wangu, huu pogo tu, labda kama mmesahau.
Mhm.
Nafikiri uliopita ule nilikuwa kwenye nchi za Scandinavia, huko Italy, Barcelona, Sweden, huu mmoja.
Okay.
Ni kitu rahisi sana Tanzania au Afrika wao wanachoamini mwezi wa 10 watoto wasome uishi.
Network ya Uingereza inasumbua.
Nafikiri labda kwa sababu nimeingia ndani, nje kuna baridi sana. Pia kutembea ni elimu lesa. Kwa hiyo nipo kama shule huku, pia najifunza vitu
Hakika inapendeza kweli kweli.
vingi, nakutana na watu tofauti tofauti.
Yeah. Basi vizuri bwana. Kwa hiyo Pazuri inapatikana all digital platform eh?
Yeah, inapatikana all digital platform. Nafikiri yeah, kila kitu kiko sawa. Sasa hivi wimbo umeruhusiwa na muhuri wa BASATA.
Mhm.
Upigeni, hamna noma.
Tupigeni wangu. Basi hakuna nao majirani. Wasalimie sana majirani. Kwa sisi zawadi zetu ni zipi? Mbona umemwambia Karen tu?
Wewe chagua nataka wewe unapenda maana, nitakuletea maana.
Alafu mimi
Huyo anayevaga fikishi laki, najua anachokipenda, nitamletea naye.
Basi sawa, tunashukuru sana Madee, sisi tunaendelea na Karen hapa bwana.
Hamna noma, kazi njema jamani.
Tunashukuru sana.
Bwana Madee Ali, president wa Manzese, yuko zake ugaibuni kidogo.
Mati Alice tena. Ugaibuni.
Ameenda kutafuta maokoto, kuenjoy, kuangalia mpira.
Zingatia ugaibuni.
Arsenal wamemfedhehesha kwa sababu imagine mtu ametoka Tanzania kwenda kuangalia mpira wa Arsenal na Arsenal imefungwa.
Afu mfedhesho. Can you imagine?
Hela yako unatamani kama ungewekeza kwa maarifa BMB.
Mambo hayapendezi.
Bado tuko na Karen kwenye I'm Single Again.
Hizi dakika.
Yes.
Wewe ndo video vixen mle.
Yeah.
Ulifanya poa sana, watu wakawa wanasema kwa Konde alikuwa ameweka kama atafute ndo kufanana na Kajala hivyo kumletea mieusho kwa wewe. Ilikuletea noma ile kwa baadhi ya washikaji zake Kajala.
No. Haijai kuniletea shida yoyote. Na pia kwa washikaji zake Kajala, mi hamna ambaye pia ni mshikaji wangu. Yeah.
Kwa hiyo sio familia, mnakutana kwenye uigizaji.
Tunakutana tu labda yeye uigizaji, mambo labda ya shughuli, yes.
Ilikuwaje kupatikana kwako kushiriki kwenye ngoma ile?
I'm single.
Alinipigia director simu.
Okay.
Yeah, akaniambia Karen, kuna video nataka ushoot. Nikamwambia mimi unajua mambo video vixen nimeshaacha na muda sana.
Yeah.
Akaniambia no, hii video ni Harmonize. Alafu nyimbo unayotakiwa kushoot ni hii hapa. Na kuja kuangalia ilikuwa ni favorite yangu. Kwa hiyo nikasema okay.
Okay.
Lini? Akaniambia okay kesho. Nikamwambia sawa. Basi akanipigia kwa ajili ya maandalizi hivyo.
No, yeah.
Bei gani ile?
Alilipa kweli hela nzuri.
Kwa hiyo sasa ilivyoenda viral, trendy, remixes za huku na huku, hela ambayo ulilipwa ni haki kabisa na mama ambavyo ametokea.
Kiukweli hela alionipa ni nzuri sana, na video iliponipeleka na jina langu imekuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo I'm happy.
Oh, yeah.
Yes.
Kama ngapi kwenye malipo?
Nyingi alinipa hela nzuri ambayo nilihitaji mimi nikaridhika.
Alihitaja mwenyewe au ulihitaji wewe mwenyewe?
Nilihitaji mimi mwenyewe. Yes.
Kwa hiyo kukaa hakuna negotiation kwamba Karen bana punguza.
Kikawaida si lazima iwepo kwa wale yule ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo lazima iwepo, lakini tulipatana, niliridhia. Yeah.
Ni kitu gani kinakutesa kwenye umaarufu wako wa sasa hivi?
Hamna kinachonitesa kwa sababu kabla sikuwa maarufu nilishajua ipo siku Mungu akinisaidia nikija kuwa maarufu watu watakuwa wananifanya hivi wengine hivi. Kwa hiyo hamna kinachonitesa cause mindset yangu nilishaiweka sawa.
Ushajipanga yani.
Yes.
So, story gani sasa ukikutana nayo ya mtu yani ambao uliwahi kukutana nayo ukaona kabisa kwamba kwa kweli hii kazi sasa nitaka nitokee puani?
Ashajipata. Ukayatimba hapo.
Ya story gani ukikutana nazo hivyo wewe mwenyewe unashtuka kama mama ya.
Kuhusu mimi au za watu wengine?
Za wewe hapo.
Labda kama watu wananiongelea vibaya.
Yeah.
Mimi siwazi. Yeah. Mimi siwazi.
Hauna muda.
Yaani wewe ukinisema tena kitu ambacho nakuwa sijakifanya, unajua kuna zile stories za kutunga.
Yeah.
Yaani kile ambacho najua ni cha uongo, yani ndio siwazi kabisa. Yeah.
Naomba niwaambie hivi, unaweza kuwa unaanza ni wapi ambapo utapata maokoto.
Si ndio?
Nijibu ni jepesi sana. Kuna ligi tajiri na kibabe nchini Tanzania. Naizungumzia EA Radio Fantasy League. Unaambiwa shilingi 600,000 inatolewa kwa washindi kila mwezi, shilingi 450,000 kwa mshindi wa kwanza mwezi, shilingi 100,000 kwa mshindi wa pili wa mwezi na shilingi 50,000 kwa mshindi wa tatu wa mwezi. Kucheza EA Radio Fantasy League sio zoezi gumu hata kidogo. Ili ushinde maokoto unatembelea www.fantasy.premierleague.com, ujaze taarifa zako alafu unapanga kikosi chako. Ushindani wa meneja zaidi ya 10,000 kwa kujiunga na code namba ambayo ni RN0CU5.
Uli
Zote ni kwa herufi ndogo. EA Radio Fantasy League 2023-2024 inadhaminiwa na DStv Tanzania pamoja na Vodacom. Vigezo na masharti. Hivi Karen, bei yako ya mwisho ama yani kwamba hivi nimejiandaa kwa bei ya kawaida sana, yani bei yangu hii ndogo tu nimejiandaa hapa nikatokea kwenye event ama nikatokea katika sehemu yote ambayo umealikwa, ni ipi?
kuzingatia.
Kiwango chako ni kwamba hii ni kawaida, just normal.
Sijai kujiwekea amount.
Yeah.
Yes.
Kweli?
Ita depend. Unaona kwa mfano ukanialika kwenye harusi yako au chochote. Kama saizi unanikuta nimesha bond, kwa hiyo sina ulazima kwenda salon. Kwa hiyo nitaangalia tu nguo ya kuvaa basi.
Kama leo hapa leo umetumia bei gani?
Sasa sijatumia hela nyingi. Hizi nguo nimekuta ndani.
Ndio.
Wigi nilikuwa nayo imeenda kulibondi. Ni makeup tu.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Safi, inapendeza. Mama, watoto ambao hawana mambo mengi. Sisi tumruhusu. Unataka kusema vipi?
Mimi niseme tu labda tutajie yule msanii ambaye Madee amesema unamuimba imba sana.
Nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana ilikuwa ni ya Mocco Genius. Alikuwa ameitoa.
Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuwa naimba sana kwa sababu napenda nyimbo za kuimba imba kawaida.
Basi imbe hapa kwa sababu hiki ni kiwanda cha muziki. Hapa ndo kiwanda cha Bongo.
No.
Tupigie hapa kidogo.
Ni ipi hiyo? Mimi nawe au ipi?
Yes, hadi ametoa na Nandy remix.
Na Yeah, tupigie hata kavesi kamoja.
Basi kidogo si vibaya. Kabisa kamoja tu.
No, bwana.
Ah, kidogo tu.
Nayo jandini mambo haya tayari ushaingia kidogo tu.
Kidogo tu. Tutakuvumilia kwa sababu umesema ni msanii mpya, tutakuvumilia.
Ni msanii mpya ndio, lakini siwezi, kifua leo kipo sawa.
Hatuna shida. Kifua kimemuuma ghafla Karen jamani.
Kidogo tu.
Jana nimechoka sana.
Sasa ikitokea show hapa utaanza kuperform kweli?
Ndio maana nikamwambia mimi si official. Ila ikitokea kuact, yeah, hata sasa hivi, yeah.
Unaweza kufanya jambo. Karen bwana, karibu sana Planet Bongo, karibu sana EastAfricaRadio.
Lakini
Tumefurahi sana kukuona, tumefurahi sana kuwa nawe.
asante. Shukrani sana.
Oh yeah. DJ Sam ndio ambaye anafuata sahihi muda usio mrefu. Hapo ulipo ongeza sauti ya redio yako, endelee.